Amen yenye nguvu tena.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ni saa ya kumsifu Mungu. Nione kila mmoja akimpigia Mungu makofi tena yenye nguvu kabisa. Naomba twende piga hiyo.
Ujumbe wa siku ya leo au wakati huu, jiwe kuu. Hebu tuseme wote, jiwe kuu la pembeni. Mwambie mwenzako jiwe kuu la pembeni. Mwambie mwenzako jiwe kuu la pembeni. Ongeza sauti, jiwe kuu la pembeni. Ninambariki Bwana wa utukufu, Mungu wa milele yote, Mungu wa enzi zote. Jiwe kuu la pembeni, Zekaria, kitabu cha Zekaria. Twende kitabu cha Zekaria. Kitabu cha Zekaria sura ya 4 na ule mstari. Kitabu cha Zekaria sura ya 4. Tumefika wote? Abe. Wangapi wamefika? Inua mkono, watu wawili. Wengine hawajui hata Zekaria anapatikana wapi. Zekaria anapakana na Hagai. Anapakana na Hagai. Nyuma yake kuna Hagai, mbele yake kuna Malaki, kwa hapo katikati. Kwa mujibu wa Biblia yangu inaniambia ukurasa 943. Sijui sasa Biblia yako wewe inasemaje?
Kitabu cha Zekaria sura ile ya 4, tusome mstari wa 6 na wa 7. Zekaria sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7. Biblia inasema, sura ya 4 mstari wa 6 na wa 7. Akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli, sema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Mstari wa 7. Nani wewe, ee mlima mkubwa? Mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambarare, naye atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa, pamoja na vigelegele vya neema. Neema ilikalie. Akajibu akaniambia sema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli, kusema, si kwa uwezo wala si kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi. Nani wewe, ee mlima mkubwa? Mbele ya Zerubabeli utakuwa nchi tambarare, naye atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa, likiambatana au likiwa pamoja na vigelegele vya neema. Neema ilikalie. Baba, asante, libariki neno lako katika jina la Yesu, amen. Jiwe kuu la pembeni. Jiwe, tunapochukua jiwe, wangapi wanajua jiwe? Wangapi wanajua mawe? Jiwe ni kitu kigumu. Jiwe ni mwamba. Jiwe huwezi ukalipika likaiva. Jiwe haliozi, miaka nenda rudi, utakuta liko pale pale. Katika mtindo wa ujenzi wa zamani, mtindo wa ujenzi wa zamani, wana wa Israeli walikuwa wakiweka mawe ya pembeni au linawekwa jiwe kubwa la pembeni. Mawe ya pembeni kwa ujenzi wa miaka hiyo yalikuwa muhimu sana. Ukiachilia mbali, sisi leo tunajenga tu msingi, hatuweki jiwe kuu la pembeni, lakini nafikiri wanajitahidi kuweka kwenye kona mawe makubwa. Mtu anapokuwa anajenga nyumba anaweka mawe makubwa pembeni kwenye msingi. Sasa wakati huo yalikuwa ya muhimu sana. Waashi walipima jengo kutokana na lile jiwe kuu la pembeni. Kwa ilazimika waweke jiwe ili kwamba wapime jengo lote kutoka kwenye lile jiwe. Na baada ya kupimwa, nyumba ilipangwa na kupimwa kutokana na jiwe la pembeni. Nyumba ilipangwa, ilipimwa kutokana na jiwe la pembeni. Jengo lote lilitegemea jiwe hili.
Jengo lote lilitegemea jiwe hili. Waashi walitumia mawe kuunganisha kuta za nyumba, kuta zote. Na ndio maana niliwahi kwenda wapi? Nafikiri ni maeneo ya Ifakara. Nilikuta nyumba za zamani sana zimejengwa kwa mawe. Mawe yanapangwa, nyumba inasimikwa ya mawe, ukuta wa mawe. Kwa hiyo waashi walitumia mawe kuunganisha kuta zote ili jengo likamilike. Kumbuka tuko kwenye ujumbe jiwe kuu la pembeni, na tumesoma maandiko ya utangulizi pale. Sasa hebu niombe mmoja, Mwalimu Amani, nisomee Isaya 43:5. Jiwe kuu la pembeni ambalo tumesoma maandiko hapo katika kitabu cha Zekaria 3:5.
3:5. Biblia inasema, sikiliza, ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni nyikani njia ya Bwana, nyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima litashushwa.
Ndio.
Palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipoparuza patasawazishwa. Na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Kila bonde litajazwa, kila kilima kitashushwa. Hiyo ni kazi ya jiwe kuu la pembeni. Kwa jiwe hili, hebu nikupe maelezo haya. Jiwe hili lilikuwa la muhimu. Ikafikia wakati Wayahudi walipokuwa katika ujenzi, wakalisukumia lile jiwe pembeni. Muda ukapita, muda ukapita, baadaye ikalazimika lile jiwe lirudi pale. Na maana gani? Biblia inazungumza nini? Wayahudi walipomkataa Yesu wanafananishwa na wale waashi waliokataa jiwe la muhimu. Wanafananishwa na wale waashi ambao walilikataa jiwe wakati wa ujenzi. Jiwe kuu la pembeni ambalo kupitia jiwe hilo mwili wote unaungamanishwa, kanisa linatengenezwa, linaundwa kupitia jiwe kuu la pembeni. Ndio maana maandiko yakasema, akajibu akiniambia neno hili kwa Zerubabeli, sio kwa uwezo wala kwa nguvu ya kibinadamu, bali kwa Roho wa Bwana, asema Bwana wa majeshi. Nani wewe, ee mlima mkubwa, mbele ya Zerubabeli? Au tungeweza kusema nani wewe, ee tatizo kubwa mbele yake Yesu Kristo linaloshindikana? Je, mlima mkubwa, nani wewe mbele ya watakatifu ambao ndani yao kuna jiwe la kuangusha kila kilima kinaporomoka, kila mabonde yanajazwa. Nani wewe, Zerubabeli? Utakuwa nchi tambarare. Nana atalileta lile jiwe la kuwekwa juu kabisa pamoja na vigelegele vya neema. Neema ilikalie neema na kweli. Biblia inasema sheria Zilikuja kwa mkono wa Musa, lakini neema na kweli zilikuja kwa mkono wa Yesu Kristo. Rehema na kweli, kurehemiwa wanadamu, jiwe kuu. Ndio maana Yesu amekuwa jiwe kuu la pembeni. Kila kilima kinapigwa, kinaanguka, kila tatizo linasagwasagwa, linasambaratika, kila ugonjwa unasagwa, unasambaratika. Unani wewe mlima mkubwa mbele ya Zerubabeli? Haleluya! Ambalo kupitia hilo jiwe, kupitia hilo jiwe jengo lote linanyoshwa, linajengwa, linapimwa. Ndio maana maandiko yanasema tulichimbuliwa kutoka kwenye mwamba. Yesu ni mwamba, mwamba ni jiwe. Tukachimbuliwa, tukatolewa humo, tukatolewa kwenye lile jiwe kuu la pembeni. Haleluya, haleluya. Daniel sura ya pili 34 35. Yesu ni jiwe kuu la pembeni. Hebu tusome kwa haraka pale. Daniel 34, ruka usome 45. Daniel sura ya pili mstari wa 34 na wa 35 na wa 45. Soma 34, unaruka unasoma 45.
Danieli sura ya 2 mstari wa 34. Biblia inasema, nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono,
Likachongwa jiwe bila kazi ya mikono ya waashi,
nalo jiwe hilo likaipiga sanamu miguu yake
Likaipiga ile sanamu
iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande. Mstari wa 30 ngapi? 35.
45.
Mstari wa 45, Biblia inasema, na kama vile ulivyoona ya kuwa jiwe lililochongwa mlimani bila kazi ya mikono, na ya kuwa lilivunja vunja kile chuma na ile shaba na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu, basi Mungu aliye mkuu amemjulisha mfalme mambo yatakayokuwa baadaye, na ndoto hii ni ya hakika na tafsiri yake ni thabiti.
Haleluya.
Amen.
Nebukadneza anaota, anaonyeshwa sanamu kubwa. Ukisoma hiyo sura ya pili utakutana na ile sanamu aliyoiona au aliyoiota mfalme Nebukadneza. Lakini anaona jiwe linatokea baada ya kuwa amepewa tafasiri ya zile tawala au ya ile sanamu kubwa. Lakini baada ya hapo anaambiwa, anaona jiwe linaota, linaijaza dunia yote. Lile jiwe linaota, linaipiga ile sanamu, ile sanamu ikasambaratika, au zile tawala zote zikasambaratika. Ina maana gani? Tawala na falme zote zitaisha, lakini atabaki Yesu kuwa mkuu na kuwa mtawala. Atabaki Kristo. Mambo yote yataisha. Jiwe kuu anaona linaota, linamea. Ndipo maana Yesu, Biblia inasema linatokea bila kazi ya mikono ya mwanadamu, bila kuchongwa na mtu, bila muashi. Yesu akaja, akatokea, akajaa katika ulimwengu huu. Ndio maana mataifa yote, kila kona, ukimtaja Yesu wanatambua kuwa ni mwana wa Mungu. Ulimwengu wote na mafundisho yake na habari zake Yesu zimeenea dunia nzima, na Ndio maana leo kila Yesu anapokuwepo, nakwambia hivi, kila mahali Yesu anapokuwepo, kama kuna ufalme wa giza lazima upigwe, lazima usambaratishwe, lazima uharibiwe. Kila mahali adui alipojenga ufalme, alipojenga mamlaka yake, alipojenga kazi yake, Kristo akifika, ambaye ni jiwe kuu la pembeni, mwenye nguvu zisizoisha, mwenye uweza usio expire, mwenye mamlaka yasiyokuwa na mwisho, mwenye nguvu zote, Mungu wa milele, akikanyaga mahali, lazima falme zipigwe, lazima ufalme wa giza upigwe, lazima mamlaka ya giza yapigwe, lazima kazi za shetani zipigwe, lazima magonjwa kwenye miili yapigwe, lazima sukari kwenye mwili zitandikwe, ziondoke. Lazima ufalme wowote wa giza lazima upigwe, kwa sababu Yesu ni mwamba, Yesu ni jiwe kuu la pembeni ambalo halibomoki kwa mzinga, halibomoki kwa nyundo, halibomoki kwa moto. Maana ukileta moto unakuta yeye moto ulao. Ndio maana unapopiga yale mawe huwa yanatoa cheche. Haleluya! Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Jiwe ambalo linaambatana na vigelegele vya neema. Sasa usipompigia Yesu kigelegele juu yako, lakini neema inalikalia. Kwa hiyo tawala zote zitaisha. Yesu atabaki ni mtawala, Yesu atabaki ni mfalme, Yesu atabaki Bwana wa mabwana, Yesu atabaki Mungu mkuu. Ndio maana naona linaenea dunia yote. Ndio maana leo dunia yote jina la Yesu limeenea, habari za Yesu zinaenea. Ukitaka kujua kwamba habari zake zimeenea dunia yote, angalia wakati wa Krismasi tunayoiendea, angalia wakati wa kumbukumbu ya kuzaliwa kwake tunayoiendea. Utaona iwe kwenye runinga, iwe kwenye redio, iwe kwenye vyombo vya habari, habari zake zimejaa. Utakuta watu wanaimba mataifa yote, kwa sababu ni jiwe lililochongwa likamea bila kazi za mikono ya mwanadamu, likajaa dunia yote, ikazipiga, ikapiga ile sanamu, nayo sanamu ikasambaratika. Ndio maana Yesu Kristo kila mahali, kila taifa, kila lugha, kila falme anapoingia, hata kama kuna ufalme wa shetani, hata kama kuna sanamu, lazima zianguke chini, halafu yeye asimame juu, abaki kuwa Mungu. Yeye abaki kuwa Mungu. Yesu ametukuzwa na tunaendelea kumtukuza. Yesu ameinuliwa, dunia nzima inamtambua. Anapiga falme zote katika ulimwengu wa roho. Ni mfalme na mtawala wa ulimwengu wote katika ulimwengu wa roho. Hata kama shetani, mungu wa dunia hii, yeye huwa anapigwa kila anapoingia kwenye 18 za Yesu, lazima apigwe. Kwa jina la Yesu anatandikwa, kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana maandiko yakasema Isaya, kila kilima kitashushwa. Lazima yaliyoinuka katika maisha yako kinyume na mapenzi ya Mungu lazima yashushwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yote yaliyoinuka lazima Na kila bonde lazima lijazwe. Na mambo haya yanatendeka sio kwa uwezo wa kibinadamu, sio kwa nguvu za kibinadamu, ni kwa uweza wa Roho wa Bwana, asema Bwana wa majeshi. Yanatendeka, yanafanyika. Ndio maana utasikia tu ulikuwa kwenye jaribu limeisha. Huwa unaliona nilikopitia, huwa unaliona nilikokwenda. Kama ilikuwa ni ugonjwa, unasikia tu ugonjwa haupo, unaona ulikopitia, unaona mlango uliopitia, kwa sababu kuna jiwe kuu ambalo kupitia jiwe kanisa lote, wanadamu wote, watakatifu tunaungamanishwa. Lile jiwe walitenga, walinyoshea jengo, walijenga na badala yake waliweka mawe juu ya lile jiwe. Sasa Yesu Kristo ni jiwe kuu la pembeni. Hebu tuone maandiko haya. Efeso sura ya 2 mstari wa 19 mpaka 22. Waefeso sura ya 2 19 22. Ndio maana leo sasa hivi ulimwengu
Biblia inasema Efeso 2:19 mpaka basi tangu sasa ninyi si wageni wala wapitaji, bali ninyi ni wenyeji pamoja na watakatifu, watu wa nyumbani mwake Mungu.
22. Ndio
Mmejengwa juu ya msingi wa mtume na manabii,
jengo la msingi wa mitume na manabii.
naye Kristo Yesu mwenyewe ni jiwe kuu la pembeni.
Yesu Kristo mwenyewe ni nani?
Jiwe kuu la pembeni.
Ni jiwe kuu la pembeni.
Katika yeye jengo lote linaungamanishwa vema na kukua hata liwe hekalu takatifu katika Bwana.
Ndio.
Katika yeye ninyi nanyi mmejengwa pamoja kuwa maskani ya Mungu katika Roho.
Aha. Unaona mambo haya? Katika yeye jengo lote linafanya nini? Linaungamanishwa. Sikiliza, ndio maana watu wanapojenga utamkuta mjenzi ana nyundo, unamkuta mjenzi ana panga, unamkuta mjenzi ana kamba, ana kabio. Unakuta jiwe kama halijakaa sawa linagongwa, si ndio jamani? Si tumejenga nyumba wote, linapigwa ili likae sawa sawa. Ndio maana ya majaribu madogo madogo unayokutana nayo, ili tuchongwe tukae sawa sawa kwenye lile jengo, lakini hakuna kutoka, maana Yesu ndiye mkuu wa uzima. Katika yeye jengo lote linaungamanishwa. Amen. Tusome ile andiko, waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 4 mpaka wa 8. Biblia inasema hivi, Petro wa kwanza 2:4-8. Mwendee yeye jiwe lililo hai. Aha. Mawe mengine hayana uhai, maana yamekaa, linakaa pale pale, lakini Yesu Kristo ni jiwe lililo hai, ni jiwe linaloishi, ni jiwe linalotembea, ni jiwe linalotenda kazi, ni jiwe lililo na uzima. Ndio maana likimwangukia mtu linamsaga tikitiki, likimwangukia mtu na mtu akianguka akijikwaa juu ya lile jiwe anaumia. Ndio maana wanaokuja kinyume juu ya Yesu Kristo wanaumia. Wachawi wanapokuja kinyume wanaipata ya moto, kwa sababu wanaumia. Mtu anapokuja kinyume anaumia, kwa sababu uweza na mamlaka na nguvu na ukuu anao Yesu Kristo mwenyewe. Likimwangukia mtu linamtengeneza, linamsaga, anakuwa chombo kizuri. Alikuwa mbaya, anakuwa chombo kinachomfaa Bwana, cha kumpa Bwana sifa. Mwendee yeye jiwe lililo hai, Lililokataliwa na wanadamu. Kumbe agizo ni kumwendea. Lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule lenye heshima. Mstari wa 5, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai. Hebu sema mimi ni jiwe lililo hai. Hebu sema mimi ni jiwe lililo hai. Mwambie mwenzako wewe ni jiwe lililo hai. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai. Ndio maana kwa Yesu Kristo hatufi, hata mtu akilala tutaishi milele, tutaishi milele, tutaishi milele, tutaishi milele. Hakuna mfalme, hakuna kiongozi, hakuna mtawala, hata wale watu mashuhuri aliye na uzima wa milele hayupo. Yesu Kristo anao uzima wa milele, anao uzima ambao kila mwaminie ataishi milele. Hebu sema nitaishi milele. Mwambie mwenzako mimi nitaishi milele. Mwambie nina uhakika nitaishi milele, kwa sababu ni jiwe linalotembea. Ulishawahi kuona wapi jiwe linalotembea? Ni Yesu Kristo, jiwe kuu la pembeni, anatembea, yuko mzima, ni mwamba, hapigiki kwa mishale, hapigiki kwa maneno, hapigiki kwa watu kumshutumu, hapigiki kwa magonjwa, hapigiki kwa bunduki. Walijaribu kumlinda alipokuwa kwenye kaburi, wakajaribu kumlinda, wakakaa na silaha zao, wakakaa na bunduki zao, wakakaa wakakesha, wakasema hatutamruhusu atoke kwenye kaburi, tutamzuia akae humo humo kaburini. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, mwanaume akainuka. Alipoinuka, nguvu zikashuka, tetemeko likatokea. Tetemeko lilipotokea, Biblia inasema wale walinzi wakapigwa na furaha moja chini, anaanguka na bunduki zake, anaanguka na silaha zake. Walikuja kuzinduka, mwanaume hayumo, wanayemlinda ametoka ameenda zake, ametoa uwezo wake, ametoa mamlaka, kwa sababu ni jiwe linalotembea, hauwezi ukalizuia, ni kwa bunduki. Ndio maana hata habari za Yesu zimetembea ulimwengu mzima, maana huwezi ukazizuia. Walijaribu katika Waebrania sura ya 11 kuwaua watakatifu, wale mashujaa wa imani. Anakufa hapa, huyu ameokoka, anaenda kuhubiri, anakatwa kichwa huyu, huyu ananyanyuka, anakwenda kuhubiri. Lazima dunia ijue liko jiwe kuu la pembeni lenye heshima, teule lenye mamlaka. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa muwe nyumba ya roho. Tumejengwa tuwe nyumba ya roho. Ndio maana ni muhimu utunze utakatifu. Mwambie mwenzako tunza utakatifu, kwa sababu Roho mwenyewe anayesema ni mtakatifu, hachangamani na uovu. Mmejengwa muwe nyumba ya roho. Ndio maana anasema ndani yao nitatembea, nitakuwa Mungu wao na watakuwa wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi. Tuwe nyumba ya roho, ukuhani mtakatifu, mtoe dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa kuwa imeandikwa katika maandiko, tazama naweka katika Sayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima, na kila mwaminie hatatahayarika. Basi heshima hii ni kwenu ninyi mnaoamini, bali kwa wasioamini, jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni, tena jiwe la kujikwaza mguu na mwamba wa kuangusha. Kwa maana hujikwaza kwa neno la lile wasiliamini, na waliwekwa kusudi wapate hayo. Kwa hiyo tunaona maandiko yanazungumza, ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai Toe dhabihu za roho. Dhabihu za roho. Kuna dhabihu za kimwili, sadaka tunazozitoa. Maana Biblia inasema ukuhani mtakatifu, kila anayeingia kwa Yesu Kristo ameingizwa kwenye uzao wa kikuhani. Ndio maana mstari wa 9 tumeuacha pale unasema, bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa mfalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke katika mwenendo wenu wa zamani, mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Ndio maana Biblia inasema mwende. Kwa hiyo kazi sisi ni kumwendea, halafu tutoe dhabihu za kiroho, dhabihu za maombi, dhabihu za sifa, dhabihu za shukurani, dhabihu za ibada, dhabihu za kumwimbia, dhabihu za kiroho. Mtoe, maana ninyi ni mawe yaliyo hai. Kwa hiyo tunajengwa. Maandiko tumesoma yanasema hivi, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, lakini juu ya mafundisho yao, kwa sababu wao ndio waliketi na Kristo, walitembea na Yesu, na Yesu akiwa jiwe kuu la pembeni, wakajenga sehemu yao, wakaja mitume na wenyewe, tukaja na leo tunaendelea kujenga juu ya jiwe. Ndio maana injili yeyote utakayoisikia inahubiriwa popote, kama haimtaji Yesu, hiyo injili sio kweli, achana nayo. Injili yeyote ile inayomhusu Kristo lazima imtaje Yesu, maana ndiye mkuu wa injili, maana ndiye mkuu. Yesu Kristo ndiyo injili halisi. Jiwe kuu la pembeni, mtoe dhabihu za roho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Ndio maana maandiko yakasema, lolote mfanyalo, iwe kwa neno, iwe kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba katika jina la Yesu, tunaabudu katika jina la Yesu, tunaimba katika jina la Yesu, tunatoa katika jina la Yesu, tunakemea pepo katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa njia ya Yesu Kristo. Kwa kuwa imeandikwa, tazama naweka katika Sayuni, Mungu akaweka jiwe kuu la pembeni teule lenye heshima, na kila mwaminie hatatahayarika. Na heshima hii ni kwetu sisi tunaoamini, bali kwao wasioamini, jiwe waliolikataa limekuwa jiwe kuu la pembeni. Ndio maana leo watu wanamkataa Yesu. Mtu anadiriki kusema Yesu sio mwana wa Mungu, Yesu sio Mwokozi. Biblia inasema waliwekwa kwa ajili ya hayo, wanakataa wakati Yesu ndiye anayewapa uzima. Lakini iko siku Biblia inasema kwamba kila ulimi utakiri na kila goti litapigwa la vitu vya mbinguni na vya duniani, na kila ulimi utakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Kwa hiyo lazima watu wamkiri Yesu kuwa ni Bwana, kuwa ni Mwokozi, maana ndiye jiwe kuu la pembeni, tena teule, tena lenye heshima, wala sio la kudharauliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa sisi nasi kama mawe yaliyo hai, kwa jengo linaungamanishwa, linatengenezwa. Nje na Kristo sio rahisi mtu kuunganishwa na Yesu. Nje na Yesu Kristo hakuna muunganiko. Hebu tusome Mathayo 21:42. Nje na Yesu Kristo hakuna muunganiko. Kwa ndio maana Yesu amekuwa mkuu. Kwa Anasema yeye kama mkuu wa wajenzi aliuweka msingi na mwingine anajenga juu yake. Lakini angalizo, kila mtu angalie jinsi anavyojenga juu ya huo msingi, juu ya hilo jiwe. Anajengaje? Huduma yako unaijengaje? Unafanya huduma kwa ajili ya nani? Je, ni kwa ajili ya utukufu wa Kristo au kwa kutaka sifa au kwa kutaka pesa? Maana leo dunia imekuwa tishio la amani. Watu mpaka huduma za kiroho wanazifanya kwa pesa, wanazifanya kwa kutaka pesa. Huduma za kiroho kinyume na Biblia. Biblia inasema kwamba mmepata bure, toweni bure. Leo mpaka maombi watu wanaomba wanaomba pesa. Ili mtu aombewe lazima alipe pesa, kinyume kabisa na injili ya Yesu Kristo. Fikiria mtu ni mgonjwa, amekuja kutaka msaada kwa Mungu, inakuwa vipi alipe pesa ndipo aombewe? Uponyaji wa Yesu ni bure, huduma za kiroho ni bure, haziuzwi kwa fedha yoyote. Ndio maana ukikuta uzima unauzwa, usinunue. Ile ni biashara, usije ukanunua. Maana uzima Yesu akaagiza, kwa jina lake tutoe pepo, kwa jina lake tuweke mikono juu ya wagonjwa, nao wanapata afya tena bure. Uzima wa Yesu hauwezi ukanunuliwa, maana Yesu alishaugharimikia pale msalabani, akasema imekwisha. Haleluya, haleluya. Lakini leo huduma zinauzwa. Leo mtu mpaka apewe pesa, apewe hela ndipo afanye huduma, apewe hela au anunue. Toa hela, toa hela nikuuzie, utapata hiki, utapata hiki. Biblia imeagiza tumwendee yeye jiwe lililo hai, jiwe lililokataliwa na wanadamu, jiwe waliolikataa waashi, bali kwa Mungu ni teule, kwa Mungu ni lenye heshima. Yesu ana heshima kwa Mungu, anaheshimiwa na Mungu kwa sababu alikubali kuja kumtafutia Mungu, kumrudishia watu wake waliokuwa wamepotea. Mathayo 21:42.
Biblia inasema, Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakupata kusoma jiwe walilolikataa waashi, wakati wanajenga wakalikataa, tena walikuwa juu wakalisukumia, likaenda likakaa mpaka mvua zikanyesha, manyasi yakaota, hakuna aliyekuwa na thamani nalo tena. Lakini ikafikia wakati wakalitaka, wakaenda kulitafuta tena. Biblia inasema katika Zekaria, jiwe la kuinuliwa juu sana. Ulishawahi kuona wapi jiwe ukachukua ukaliinua juu sana kwa sababu ni zito? Ukilipeleka juu kwa sababu ya mvutano wa mbingu na dunia, linarudi chini. Lakini Yesu, jiwe lililo hai, limeinuliwa juu ya mbingu za mbingu za mbingu, ni teule, ni lenye heshima, ambalo kupitia yeye mwili wote, kanisa lote linaungamanishwa, huduma zote zinaungamanishwa pale, maombi yote yanaungamanishwa pale, kila jambo lolote la kimungu la kiroho linaungamanishwa kwenye jiwe kuu la pembeni, kwenye jiwe ambalo walilikataa wanadamu, Wayahudi wakalikataa, lakini leo ni teule, leo ni lenye heshima. Ndio maana Yesu anaabudiwa kila kona, anaabudiwa katika Mviunganishe vyote? Nani aliwaambia mviunganishe? Heri ya mwaka mpya, heri ya Krismasi, sawa. Wengine wanasema kwamba tarehe hiyo Yesu hakuzaliwa, sawa. Haijalishi, maana inaonekana Yesu alizaliwa ukihesabu ile miezi ya Kiyahudi kwenye mwezi wa Februari wa 3, hapo ndipo Yesu alipozaliwa. Lakini haijalishi, hii ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwake. Kumbukumbu, mtu anaweza kuamua kufanya kumbukumbu ya kuzaliwa kwake tarehe yoyote. Tunajua alizaliwa, iwe tarehe hiyo isiwe tarehe hiyo, sisi tunajua alizaliwa na alikuja duniani mfalme wa amani, mtu wa kwanza kupewa zawadi ya dhahabu duniani. Wewe ulipozaliwa ulipewa nini? Kama sio madaso, kama sio matambara, au wakati umezaa mtoto wako ulimpa nini? Au ulienda kumlelea mwenzako na nini? Yesu akapewa dhahabu, Yesu akapewa manemane, Yesu akapewa uvumba, akapewa vitu vya thamani, kwa sababu alizaliwa katika familia ya kimaskini. Mungu akijua ya kwamba Herode atamtafuta mtoto ili akatanguliza, wakapewa wazazi dhahabu ili wapate nauli na gharama ya kwenda Misri, ili Mungu mkuu asiishi huko tu nchi za mashariki huko, akanyage na bara la Afrika, akanyage na Misri, akanyage na dola ya kwanza kutawala dunia, akanyage Yesu Kristo, na penyewe akaja, kwa sababu tayari dhahabu ilishatokea, akafika akaikanyaga Afrika, na Yesu akapokelewa Afrika, Yesu akahifadhiwa Afrika, Yesu akalelewa Afrika, Yesu akaponywa Afrika. Wakati kule watoto wanauawa, Yesu akaenjoy Afrika. Ndio maana wa Afrika lazima tuichukue injili ya Yesu Kristo, tutembee na injili, tutembee na neno la Mungu, tutembee na jiwe kuu la pembeni. Haleluya! Hamkupata kusoma jiwe waliolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Ni nani kama mawe yaliyo hai? Hebu kubali kujengwa, kubali kujengwa, kubali kujengwa kwenye msingi wa mafundisho ya mitume wa kweli na manabii wa kweli. Acha manabii wa uongo, acha mitume wa uongo wanaokupotosha. Ndio maana nikakwambia hivi, ukikuta injili yeyote ambayo haimsemi Yesu, achana nayo. Hata ungeona miujiza inatendeka. Kwani miujiza ni nini? Miujiza sio passport. Kumbuka hata Misri mbele ya Farao, Musa alikuwa na fimbo ya Mungu, aliiachia ikageuka kuwa nyoka. Wachawi nao si waliziachia fimbo zao? Amen. Amen. Si walitupa fimbo zao na zenyewe zikageuka kuwa nini? Na zenyewe kuwa nyoka, si ndio? Ule ni muujiza au sio muujiza? Kuna miujiza ya kimungu, kuna miujiza ya kipepo. Wakatupa fimbo zao. Musa ametupa fimbo ikageuka kuwa nyoka, ikulu ikataharuki, yule nyoka hawezi kupigwa. Ehe. Wachawi na wenyewe wakasema hilo tu ni dogo, kugeuza tu fimbo kuwa nyoka na sisi tumo. Yaani wenyewe wakajisema na wao wamo, wakachukua tu fimbo twao wakatutupa, tukageuka kuwa tujoka. Ashukuriwe Mungu mwenye uwezo wote. Ile fimbo ya Musa ikapata msosi, ikaanza kumeza tule tujoka, tukaliwa tule tujoka, tukamezwa, tena hakuna kukimbia. Kabla hakajafika kwa mchawi, kamekutana na mdomo wa nyoka ya fimbo ya Musa, kamebukia, kanataka kwenda, anajaribu kukaita ili akashika tena kageuke kuwa fimbo. Tayari nyoka hii imesha meza. Maana yake ilikuwa kubwa kuliko zile nyoka zote. Walikuja na uchawi. Ndio maana tunapokuja kwa Yesu, hata kama ni mchawi, lazima ukubali kuacha uchawi katika jina la Yesu Kristo. Achia uchawi wako ili usione nguvu za Mungu, ili uone matendo makuu ya Mungu, maana wachawi mbinguni hawaendi. Kakazimeza na hakuna kunenepa. Kwa walikuja na fimbo wakatoka bila fimbo, walikuja na uchawi wakatoka uchawi Imezwa mpaka iwagharimu kwenda kutafuta tena uchawi. Wanaupata wapi? Hayatuhusu. Ile fimbo Musa akaigusa ikarudi kuwa fimbo, nyoka akakuwa. Farao akachanganyikiwa, maana alikuwa na jeuri. Huyu Mungu ni nani? Kwa sababu mafarao walikuwa wakiabudiwa, walikuwa ni wachawi, waliishi nyumba za kifahari, walikuwa na majengo ya mawe. Ndio maana tunaona wana wa Israeli utumwa wao unakuwa mzito, maana walipelekeshwa kwenda kufanya kazi za mafarao, lakini mkono wa Mungu ukashuka juu yao. Nataka nikwambie, hakuna muujiza, hakuna muujiza, hakuna muujiza wowote ule ambao utasimama kinyume na Mungu ukafanikiwa. Yesu anameza miujiza yote. Ndio maana tukija kwa Yesu magonjwa yanamezwa, tukija kwa Yesu vilima vinashushwa, tukija kwa Yesu mabonde yanainuliwa, yanasawazishwa. Tukija kwa Yesu Kristo, maana yeye ni jiwe kuu la pembeni, tena teule, tena lenye heshima. Haleluya. Leo ikabaki historia, leo ikabaki tunasoma, lakini haina maana kwamba uwezo umepungua. Mungu yule yule aliyekuwa na Musa ndiye Mungu tuliye naye leo, ndiye Mungu yule yule tunaye. Ninaye Yesu, nimehakikisha kamanda wangu, nitashinda vita. Kwa nini uhangaike? Kwa nini ulemewe? Kwa nini uteseke na magonjwa? Kwa nini uteseke na dhambi? Kwa nini uteseke na shida hii? Yesu Kristo yupo. Biblia inasema mwendee. Kwa hiyo kazi sisi ni kwenda na kusarenda kwake na kumwambia Bwana, niko hapa Yesu, siwezi peke yangu, wewe ni Mwokozi. Bwana niokoe, Bwana nisamehe, Bwana niponye kwa jina lako teule, ile jina lenye heshima, tunapokea muujiza. Maana Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele, hajabadilika, hatabadilika, hajaishiwa nguvu, bado ana nguvu zake, bado ana uwezo wake, bado ana mamlaka yake. Dunia yote ijue ya kwamba Yesu yupo. Ndio maana jiwe likamea likaijaza dunia yote, ili abaki yeye kuwa mtawala katika mambo yote. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo libarikiwe. Jiwe kuu la pembeni. Una shida gani ambayo imekushinda? Pengine wengine wameishiwa hata nguvu za kiroho, ameishiwa. Lipo jiwe kuu la pembeni, mwendee. Biblia inasema mwendee yeye jiwe lililo hai, ili atufanye kuwa hai. Ndio maana kwa Yesu tunazidi kupeta, kwa Yesu tunazidi kuhuishwa. Ukitaka kujua tunahuishwa, waangalie walio na umri wako huko duniani. Sasa hivi ni choka mbaya, lakini sisi tunazidi kuhuishwa, tunazidi kufanya upya. Yesu anatusuka, mifupa ikichoka Yesu anaitengeneza, mishipa ikichoka Yesu anasuka, sura ikikataa Yesu anairenew, anaifanya upya. Ndio maana hatuzeeki kihasara hasara. Hebu mwangalie jirani yako sura yako, kama imeanza kuzeeka mwambie liendee jiwe la pembeni. Nenda kwa Yesu akufanye upya sura yako. Mwambie, inawezekana mwingine ameanza kujikunja, mwambie nenda kwa Yesu afanye upya. Yesu anaweza kutufanya upya. Amen. Amen. Hatuzeeki kihasara hasara. Yesu anaturenew. Biblia inasema ya kwamba anaitia nguvu hata mifupa. Ndio maana kina Musa unaona uzee wao ni uzee wenye nguvu za Mungu, hakuna kupofuka, hakuna kuenda na mkongojo, maana Bwana, na inawezekana tu kwake aaminie. Kwa nini muamini? Usiniulize, usinihukumu. Mwana alisema bwana fulani ameinama anatembelea fimbo. Inategemea na imani yake.
Amina. Kweli kabisa.
Haleluya. Jiwe kuu, jiwe kuu, jiwe kuu ambalo linakaliwa na vigelegele vya neema, linakaliwa.
Pembeni.
Ndio maana Yesu anasifiwa, Yesu anapigiwa vigelegele, Yesu anapigiwa heshima na saluti. Hata shetani anapiga saluti mbele zake. Ukisema tu kwa jina la Yesu tunakwenda, wanatoroka, wanakimbia. Majini yakija yanapiga saluti, tunaondoka. Magonjwa yaliyoshindikana yakimsikia Yesu, jiwe kuu la pembeni, yanaangusha saluti. Hata yale yasiyo na tiba hospitalini, kwa Yesu tunatibiwa, tunapona. Ndio maana Biblia ikasema kwa kupigwa kwake sisi tumepona, kwa kupigwa kwake mimi nimepona, kwa kupigwa kwake. Ndio maana hatufi kihasara hasara. Shetani anaunda mauti, Yesu anaachilia uzima. Ndio maana maandiko yanasema tunakuwa washindi na zaidi ya washindi kwa yeye aliyetupenda. Ushindi wa kweli upo kwa Yesu. Ushindi wa kushinda dhambi upo kwa Yesu. Ushindi wa kushinda mauti upo kwa Yesu. Ushindi wa kushinda magonjwa upo kwa Yesu. Ushindi wa kumshinda shetani upo kwa Yesu. Ushindi wa kushinda kurogwa upo kwa Yesu Kristo. Ushindi wa kuinuliwa cheo upo kwa Yesu Kristo. Usitafute cheo kwa wachawi, cheo kinapatikana kwa Yesu aliyeinuliwa, jiwe lililoinuliwa lililokaliwa na vigelegele vya neema. Haleluya. Jiwe kuu la pembeni, tusimame. Ninyi nani kama mawe yaliyo hai? Ndio maana tumejaribu tusikutoe kwa Yesu. Mwambie mwenzako, mimi sitoki kwa Yesu. Mwambie sitoki kwa Yesu. Hata mpango wa kutoka sina. Hata mawazo ya kutoka hayapo. Twende kwa nani? Tunaye Mungu wa namna hii mkuu, ambaye ulimwengu wote wapo watu mashuhuri, lakini leo wamezimika. Wapo kina Hitler, Wajerumani walioongoza vita vya dunia, lakini leo hawapo, historia zao zimekoma. Wapo Warefai, majitu marefu makubwa, leo hawapo. Wapo watawala mashuhuri, wapo waliotembea kutoka kwao wameshiba wakaja, kina Vasco da Gama. Wapo waliobeba Injili, wamishonari wa kwanza, kina Livingstone. Leo habari zao zimebaki historia, maana wale walikuwa ni wamishonari wa kwanza. Walipokuja huko Afrika, kulingana na mazingira, wengi walipoteza maisha kwa ajili ya hili jina la Yesu. Lakini mwanaume ambaye alikufa takriban miaka 2000 na point hapo iliyopita, leo yu hai, kazi zake zinamtambulisha, jina lake linavuma dunia nzima, mkono wake unatenda maajabu, uweza wake haujapungua, nguvu zake ziko pale pale. Akiitwa anaitika, akiombwa anajibu, akisifiwa anabariki. Yaani Mungu mkuu aliyeshuka kwenye sayari ya dunia hii akawa jiwe kuu la pembeni. Hebu siku ya leo, mchana wa leo, tumwendee. Una shida gani? Mwendee, mweleze, mwambie una jambo gani, mwambie unataka nguvu za kiroho, njoo kwenye madhabahu, mwendee. Una jambo linakutesa, tembea kwenye madhabahu, mwendee, mwambie Bwana, niko hapa. Tuabudu, twende mbele za Bwana. Kuna jambo gani? Kuna nini? Liko jiwe kuu la pembeni. Waimbaji hawapo? Mwalimu, tumwendee jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima, teule lenye heshima, jiwe walilolikataa waashi, kwa Mungu limekuwa teule, kwa Mungu.
Maisha yao ya kiroho, kuhuishwa wokovu wao, ili tunapokwenda kumaliza mwaka tukaumalize mwaka salama na tukaanze mwaka salama. Napenda kuomba kwa ajili ya nguvu. Hebu wakati tunaimba, kama unahitaji nguvu, kuna jiwe kuu la pembeni, utakuwa ukitembea kusogea kwenye madhabahu ili tumalize mwaka tukiwa na nguvu za kiroho, tuanze mwaka tukiwa na nguvu za kiroho.
Wewe
Iwe Bwana Yesu, ninakuja kwako, maisha yangu ya kiroho unayatambua vema. Bwana, nimekuja mbele zako, nahitaji msaada, nina nguvu kidogo, naomba unijaze nguvu, naomba unijaze uweza, nimalize mwaka salama na nianze mwaka salama. Weka nguvu yako upya kwa Roho wako Bwana, unijaze tena, unijaze tena, niinuke kiroho, niinuke kihuduma, niinuke kivipawa, niinuke maisha yangu ya kiroho katika jina la Yesu aliye hai. Ee Bwana, wewe uliye jiwe kuu la pembeni, usiniache nikabaki kama nilivyo, nifanyie mabadiliko katika jina la Yesu aliye hai. Anza kuita nguvu za Mungu sasa. Wewe omba, anza omba, na kanisa lote tuombe, hata wewe ulioko kule nyuma, naomba tumpazie Bwana sauti, mwite Bwana kutie nguvu, maana sina hakika kubaki kwako kwenye kiti ndio na nguvu za kiroho zinazotakiwa. Hapana, hebu mwite Bwana akusaidie, mwite Bwana akutie nguvu, mwite Bwana akuwezeshe, mwite Bwana wa mabwana, mwite mfalme wa wafalme, mwite jiwe kuu la pembeni. Biblia inasema ambaye nikimwangukia nina msaada tikitiki, nikimwangukia kila vilivyoinuka vinasagika, kila ambavyo vilikuwa vimesimama Bwana anavimaliza. Ni yule mtu ambaye kuna mambo ambayo yameusibu moyo wako, jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima. Hebu dai nguvu. Mbona umechoka? Mbona maisha yako ya kiroho umechoka? Mbona ulikuwa unaomba leo huombi tena? Mbona ulikuwa na nguvu za kihuduma leo hufanyi huduma tena? Hebu mwite Bwana, rikarabasika, dai nguvu za kiroho, dai uvipe uweza, dai uvipe uweza. Tunapomaliza mwaka tumalize kushujaa, maana Biblia inasema heri mwisho wa neno kuliko mwanzo wake. Nataka kuwa na mwanzo mzuri katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Dai nguvu, dai nguvu, dai nguvu. Dai nguvu, dai nguvu. Chochote kilichoinuka katika jina la Yesu, hata kama ni magonjwa yameinuka yaanguke, mauti imeinuka ianguke katika jina la Yesu aliye hai. Na achilia uweza, na achilia uweza, na achilia uweza kutoka kwa Bwana katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Bwana wa uweza, Mfalme. Kila mahali unapokwenda Yesu, kila mahali Kristo unapokwenda, lazima ngome zianguke, lazima pepo zianguke, lazima majini yaanguke, lazima falme za giza zianguke kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni moto ulao, wewe ni jiwe kuu la pembeni, katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu, pokea nguvu. Ukisikia kunena kwa lugha, omba. Tunapokuja mbele za Bwana, jiachie. Tunapokuja mbele za Bwana, fungua kinywa chako, mwite Bwana. Rabababa sakarika, katika jina la Yesu aliye hai, naachilia uweza, naachilia nguvu, pokea nguvu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Yesu wewe ni moto ulao, Yesu wewe ni moto ulao, Yesu wewe ni moto ulao, Yesu wewe ni jiwe kuu la pembeni. Hebu achilia uweza, achilia nguvu katika jina la Yesu aliye hai. Nguvu ya uweza wako Baba, rababababasaka, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, uweza wako ukapata kuwa ndani yake Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Baba, wewe ni mfalme wa wafalme. Rababababasaka, kwa jina la Yesu aliye hai, uwezo wako Jehova, wewe jiwe kuu la pembeni. Hebu achilia nguvu, achilia mamlaka, achilia uweza. Rabababasa, rabababasaka, Jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu aliye hai, naachilia moto, naachilia uweza, naachilia nguvu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, uwezo wako Baba kwa juu yake, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, katika jina la Yesu Kristo, mamlaka ya giza, pepo, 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 katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo, wewe jiwe kuu la pembeni, wewe jiwe kuu la pembeni, katika jina la Yesu aliye hai, ninavunja mamlaka, ninaamuru falme wa giza. Come on, come on, come on, come on, come on, come on. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, ewe nguvu za uharibifu, ewe nguvu za uharibifu, ewe nguvu za uharibifu, nguvu za uharibifu, come on, come on, come on, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu aliye hai, pepo la uchafu, katika jina la Yesu Kristo, kila nguvu, pepo, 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 kwa jina la Yesu aliye hai, come on, come on, come on, come on, toka kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu aliye hai, toka, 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 toka ndani, toka kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu, mtie nguvu upya kwa jina la Yesu Kristo. Uwezo wako Yesu achilia katika jina la Yesu Kristo. Wewe ndiwe Mungu, kwa jina la Yesu Kristo achilia nguvu na uweza, mamlaka zote na falme tunazivunja kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Baba, tunakushukuru Baba, asante Baba, asante kwa kuwa wewe ni mwema, katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, andika jina lako, kitabu chako, futa jina lako, kitabu cha uzima. Yesu nakupenda, nisaidie, nipone kwa jina la Yesu. Wewe unalia shida gani? Unasikiaje? Kuna kitu kimekuingia wapi? Kuna kitu kinakusumbua au kuna kitu kinafanya eh? Kinakubana? Kinakubana wapi? Inua mikono, sema Yesu nisaidie, mimi ni mtoto wako, katika jina la Yesu. Shetani toka kwangu kwa jina la Yesu. Haya, tulia. Katika jina la Yesu Kristo, ewe pepo, ewe pepo, ewe nguvu za uharibifu uliye mbaya, katika jina la Yesu na kuamuru kwa moto, kwa jina la Yesu, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo. Kila mamlaka ya nguvu za uharibifu kwa jina la Yesu Kristo, pepo, majini, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu na amuru zimwachie, toka ndani, toka ndani, toka ndani, toka ndani, toka ndani, Hapa sio makao yako, kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka ndani. Toka ndani, toka ndani, toka ndani, toka ndani. Kwa jina la Yesu Kristo. Wacha msiba. Funguka kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu aliye hai. Unajisikiaje? Umepona, umefunguka? Hebu jicheki, umefunguka? Unakaa wapi? Umpende Yesu, unasikia? Si hujaokoka? Uamue kuokoka ndio manguvu hayo yatakuachia. Sawa? Haya.